Hichi kitanda ndio kile ambacho nilikuwa ninawaambia kwamba ni maombi maalum iliyotolewa siku ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo nilipata taarifa kwamba kituo hichi kina uhaba wa vitanda vya wajawazito walio kwenye hatua ya kujifungua. Kwa hiyo nimekileta nikiamini kwamba kuanzia sasa na kuendelea kitawasaidia nyinyi wanapokuwa kwenye process ya kujifungua na kupunguza ile shida na hadha ya kujifungulia. Unavyoiona ni kitanda cha kisasa, maana kuna sehemu ya kuweka miguu kama unavyoona, inamsaidia mama kupush. Hapo unaweza kaadjust, kaadjust akaegemea kulingana na position anayotaka, lakini bado pia kuna beseni pale. Beseni iko pale. Beseni hii pia ina maana katika procedures kuna uchafu unaweza kadondoka hapa. Kwa beseni hii na kunaweza kukinga, na unaweza kukinga, unaweza kaitoa kama ilivyo ukaenda ukamwaga na vingine ukafanya adjustment kulingana na hitaji. Hata ile hapa pia inapanda juu inashuka, ina sehemu zote ambazo zinapanda na kushuka, maana na njia zake zote. Hii hapa inamsaidia mama mjamzito kwa sababu kama amepanda, amefaka na shughuli, anaweza kashika hapa. Sawa? Kwa hiyo sukuma hivi vikamsupport kwenye mikono yake. Kwa hiyo video mingine sukuma mikono na kwa hana sehemu ya kushika, anakosa support. Kwa hiyo amewekewa maalum kwa hiyo kusaidia mama. Kwa push, kile cha kupush hivi anapata nguvu ya ziada ya kusukuma na mtoto anakuja kutoka katika maeneo yake. Wakati miguu umemwekea hapo, umeseti kama ambavyo inakaa. Kwa hiyo kwa mazingira haya ninaamini mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na facility in charge, hii ni mali ya kituo hiki, ni mali ya kijiji.
Asante sana.
Mkitunze, mkitumie na mje kabla kijatumika muifunge vizuri, kwa sababu process za kujifungua kuna mkiki mkiki.
Yeah.
Usipofunga vizuri zile thread zitaachia. Kwa kufunga vizuri ili upate uimara. Sio mwisho wa kuleta leo. Mkiweka vizuri mazingira ya ile ward ambayo nimeiona, tunao uwezo wa kuongeza vingine. Maana sasa nimeshajua vinapatikana wapi, ukirequest vinakuja. DMO nimemsumbua sana. Inapatikana wapi, ni shilingi ngapi, mara MSD, mara wapi, imechukua muda mrefu. Lakini sasa kuna sehemu tu ambapo nikipiga tu simu wanaleta mpaka hapa. Hakuna tena shida upande huu. Kwa kama kuna mahitaji mengine yanayohitaji kumsaidia mama mjamzito, basi tutaendelea kushirikiana na kuwasiliana. Asanteni sana.
Manufaa kwetu sisi, tutakitunza na kitatusaidia zaidi. Asante.
Nitumie nafasi hii kukushukuru mwenyekiti kwa ajili ya kutuletea kitanda. Umesikiliza kilio chetu, umetekeleza ahadi yako, tunakushukuru sana.
Binafsi nikushukuru sana tena kwa moyo wa dhati kwa kusikia kilio chetu na kuamua kutusaidia ndani ya kata ya Mirare, kijiji cha Sude. Umesaidia jamii na Watanzania wote. Kwa hayo yaliyozungumzwa na uliyoyazungumza, niombe serikali ya kijiji na WDC, watumishi na sisi wanasiasa tuungane kwa pamoja kuleta maendeleo ndani ya kata yetu. Vile vile ningeomba huyo mhandisi wa wilaya atakapokuja kufanya tathmini kwenye wodi hiyo ya kujifungulia, atusaidie kufanya tathmini kwenye chumba hicho ili tujue mahitaji ni ya thamani gani, ni mambo gani yanahitajika mle. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana Mheshimiwa GSN.
Umeona hata humo kwamba mazingira sio rafiki kwa kujifungulia, na tukitoka hapa bila kuweka mikakati bado tunaendelea kufanya nini? Akina mama wataendelea kufanya nini? Kuumia. Sasa nafikiri kitu kinachokuja hivi ambapo ni ya kisasa zaidi, chumba kile tungejibana hata kwa kile kilichonacho kidogo, tukiboreshe zaidi. Bahati nzuri injinia yuko hapa. Sasa mwenyekiti, tumuombe injinia atufanyie usanifu wa chumba.
Kwamba hiki chumba kwa kushirikiana na ofisi ya DMO kwamba hiki chumba usanifu wake ukaeje, hata hicho kitanda kingine kikija tuone kwamba usanifu ukoje na ni gharama gani. Hata kama WDC, sijui WDC mnahitaje ODC na ofisi ya kijiji Daka pamoja na mganga mkuu na watu wake, tumeshapata uhalisia kwamba mahitaji ya lazima ni hiki hapa. Hata pale vigae hamna. Unaona sakafu limekwaruzika, damu ikianguka chini, nesi anapata shida. Kwa hiyo tumuombe injinia wa wilaya kwa kupitia ofisi yako watufanyie tathmini. Tukishapata tathmini tutapata pakwa.
Leo hii hata mimi nimeshukuru. Mimi ni mwananchi wa hapa Sudi, nimezaliwa hapa Sudi. Hiyo hospitali inajengwa nikiwa mwanafunzi.
Samahani, huyu ni mwenyekiti, sio mkurugenzi. Huyu ni mwenyekiti wa halmashauri.
Samahani. Mheshimiwa, kero iliyoko hapa ni matatizo ya kujenga majumba ya madaktari. Unapokuja kutafuta huduma ya kwanza, unakuta madaktari wanaishi sehemu mbalimbali. Sasa inakuwa ni shida. Pamoja na walinzi, hatuna walinzi, ndio maana vitu vinaibiwa ovyo ovyo.
Changuge kilijengwa mnamo mwaka 1975 kama kituo cha afya na kuanza kazi mwaka 1977. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Rorya, Kituo cha afya Changuge kinatoa huduma katika vijiji viwili ambavyo ni Lyagoro na Sudi. Ndugu Mheshimiwa, kituo cha afya Changuge kinahudumia vijiji vingine nje ya kata ya Milale, mfano kijiji cha Kwisarara, Nyambogo, Kitembe, Sakawa, Bugire, Ikoma na Kogaja. Ndugu Mheshimiwa, huduma zinazotolewa ndani ya kituo cha afya Changuge ni wagonjwa wa nje ambao ni OPD, wakina mama kujifungua, huduma za kulaza IPD, huduma ya tiba na kufubaza virusi vya ukimwi CTC, huduma baba mama na mtoto, uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, huduma ya uzazi wa mpango na huduma za maabara.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.